Na Mungu amekumbuka maovu yake. Kwa hiyo mkakati mwingine wa Mungu ni kuwatoa watu, kwa sababu kuna adhabu ambayo inakuja. Napenda niongee wazi kabisa kwamba kuna adhabu ambayo inakuja, Mungu atawaadhibu wanadamu. Lakini katika adhabu hiyo wewe Mungu anakuambia utoke, usije ukapigwa ukiwa umo. Kwa sababu ukibaki utapigwa. For sure, kwa uhakika kabisa utapigwa. Kwa hiyo anasema tokeni kwake enyi watu wangu. Sasa tunapoendelea na somo letu, hebu tuombe kwanza, tuombe. Tuinamishe vichwa tuombe. Asante Mungu wetu kwa ajili ya somo hili tena. Tunaona mbingu zina mkakati. Mbingu zina strategy ambazo zimeweka kwa ajili ya dunia hii, na wakazi wa dunia hawajui. Tunaomba utufunulie na utuelekeze siku ya leo ili tuweze kujua mkakati ni upi. Tunaomba katika jina la Yesu. Amen. Sasa Biblia inasema hivi, Isaya 24, labda kabla sijasoma Isaya 24, tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 2. Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana 2, waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Biblia inasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana 2. Biblia inasema hivi: na katika hili twajua ya kuwa tumemjua. Hili lipi? Ikiwa tunazishika amri zake. Amen. Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Umesikia? Kwa hiyo ninafunza kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika. Mnasema katika hili tunajua kwamba tunampenda, kwamba tuzishike amri zake. Na yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo na wala ukweli hauko ndani yake. Kwa hiyo ili uonekane mkweli na unashika maagizo ya Mungu, lazima ushike amri zake. Sasa hata kuna watu wengine hapa hawajui hata amri za Mungu. Amri za Mungu ziko ngapi? 20 au 15? Eh? Yo, amri za Mungu ziko ngapi? Inayosema usivute sigara ni ngapi? Okay. Kwa hiyo Mungu ana amri zake. Semeni amina. Na anasema huwezi ukasema unampenda wakati usishike amri zake. Na moja kati ya amri yake tutaisoma hapa ni ile inayoagiza siku ya kuabudu. Nayo ni moja kati ya amri zake. Amen. Sasa babu yangu alinisimulia kitu kimoja. Kabla hajakufa alinisimulia akasema, mjukuu yule aliyekuwa mzee wa kanisa akasema, mjukuu wangu, unajua upendo wa kweli unakamilishwa na utii. Amen. Na akasema kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Matofali. Alikuwa anaitwa nani? Na mke wake alikuwa anaitwa Sasa siku ya kwenda na Matofali walipendana sana.
Siku ya kwenda.
Nyie mliooa si mnapendana? Mliooa na kuolewa mnapendana huko au hampendani? Sauti imekuwa ndogo, inaonekana upendo umeishaisha. Hapo upendo umeishaisha. Hata mnavyoonekana tu mnaonekana kama upendo umeisha. Nimeshawaona tayari hapa. Wengine hata kusalimiana msalimiane. Nyie Yesu anakuja. Sasa Matofali akasema, mke wangu, yani siku utakapo ninavyokupenda, siku utakapokufa nitazikwa pamoja na wewe. Maana nitabaki na nani atakayekuwa ananihudumia hivi, ananipenda hivi? Na mke naye akasema siku ya kwenda, naye akasema, yani mimi ndio nakupenda kukuzidi wewe. Akasema oh, okay, basi wakaendelea kupendana na walikaa miaka mingi hawajapata mtoto. Walikaa miaka mingi hawajafanya nini? Hawajapata mtoto. Sasa ukisha nani pale, naomba uone unakaa pale alafu ndo unapiga ili watu waniangalie vizuri.
Sasa.
Sasa au hapa hivi. Sasa nilikuwa nasema huyo amenichanganya bwana. Nilikuwa nasema nini? Matofali ya kufanya nini? Ya kujengea au nini?
Okay. Siku moja yule matofali akasema, nataka nihakikishe kama mke wangu kweli ananipenda, nataka nimjaribu. Akamgusa, kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma. Ah, mwisho wake mke pole mume wangu, aleta maji ajaribu kumkanda, mwisho akafanya oh. Akafumba macho akazimika. Alipozimika, yule akaanza kufumba macho anaangalia. Na anaangalia tu kama mtu ambaye akasema amefanya nini? Amekufa. Mkinipenda?
Zishike amri zangu.
Mkinipenda? Kwa hiyo ukisema unampenda mtu wakati ushike amri, unasema uongo. Ndio Biblia inasema wewe ni muongo wala kweli haimo ndani yako. Kwa hiyo alipoona amekufa akasema, leo ndio nimepata nafasi ya kula asali. Kumbe alikuwa anampenda mume wake, lakini alikuwa anapenda asali kuliko nani? Mume wake matofali. Si kumbe kwa juu ya kitanda kulikuwa na dari, alafu kulikuwa na kama nani ambayo unaweza kupanda, ndio asali ilikuwa imewekwa pale. Wakati ule asali ilikuwa shida shida kidogo. Si akamkanyagia mume wake tumboni. Oh, mume wangu nakupenda wewe. Akamkanyagia, watu anasikia maumivu, akijaribu kukunja uso, sema ngoja nijikaze tunione. Akachukua asali akashusha kutoka juu, akafungua kile kibuyu, asali kwa ya baridi kabisa, akamkalia kifuani. Yuko jamani, mume wangu alikuwa kana nikanisa kula asali, sasa ameondoka, watanijilia asali mwenzie, amekaa kwenye kifua. Mkinipenda, nataka nimalizie. Nimalizie. Alipomaliza kula asali, akaenda kutafuta gauni yake nyeusi, akaenda kutafuta kitambaa cheusi, akajifunga kichwani na kutengeneza, akafika, mama we, mume wangu amekufa. Ameshamaliza asali kibuyu kizima. Mkinipenda, mkinipenda, Biblia inatuambia hivi, na katika hili tunajua kwamba anasema na katika hili tunajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake.
Azishike.
Na yeye asemaye nimemjua, namjua Mungu, mimi ni Mkristo, mimi mtu wa Mungu, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Kwa mtu anayempenda Mungu kweli kweli atashika amri za nani? Za Mungu. Sasa kitu kingine, Isaya 24 mstari wa 3 hadi wa 6. Dunia itafanywa utupu kabisa, anasema Mungu katika Isaya 24 mstari wa 3. Dunia hii itafanywa utupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amesema neno hili. Dunia inaomboleza, inazimia. Ulimwengu unadhoofika, unazimia. Watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Kwa nini? Tena dunia imetiwa unajisi na watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wamebadili amri, wamevunja agano la milele. Kwa hiyo Mungu anatuambia hivi, anasema watu wa makanisa ya leo wamebadilisha amri. Mmesikia au hamjasikia? Nauliza, mnasikia ninachosema au hamsikii? Mmesikia, si ndio? Anasema wamefanya nini? Wamebadilisha. Na ushuhuda wa kwanza ambao ni wa kweli niliopata kwa mjomba wangu. Akasema sisi mjomba. Kwa hiyo Mungu anatuambia katika Isaya anasema kwamba wamebadilisha amri, wamevunja agano la milele. Sasa ninataka sisi hapa leo tuhakikishe kama kweli amri zimebadilishwa au hazijabadilishwa. Hapo mtakuja kusoma, na ukisoma utatoka na zawadi mbili. Wewe unakuja unasoma, tunakwambia soma hapa, unasoma, soma hapa, unasoma. Karibu. Uwe mwanamke, uwe mwanaume, uwe msichana, uwe mvulana, karibu yoyote yule, karibu sana. Amina kwa ajili ya huyo.
Amina.
Haya, mwingine karibu. Nitaomba msimamie hapa ili asihangaike ndugu yangu anayepiga picha. Msimamie hapa, mtageukia watu. Bado mmoja mgeni ambaye sio Mwadventista wa Sabato. Okay.
Biblia zenu. Nyinyi mlioko fungueni Biblia. Nitaomba tusome Biblia kama zilivyoandikwa na Mungu katika Biblia. Atatusomea bwana mkubwa hapa, alafu tutasoma za kanisa fulani na kanisa fulani pale. Kwa hiyo utakuwa unasoma ya kwanza na anasoma ya kwanza na anasoma ya kwanza. Alafu na nyie mtafuatisha kwenye Biblia zenu. Amina. Kwenye Biblia zenu amri zinapatikana wapi? Kutoka sura ya 20. Kwa hiyo funueni Kutoka sura ya 20. Amen. Tuko pamoja? Okay. Haya, naomba uisome amri ya kwanza.
Mungu akanena maneno haya.
Ngoja tutengeneze. Njoo tutengeneze mic.
Afungue.
Njoo saidie kuwasha. Saidie bwana. Please.
Mungu akanena akasema maneno haya yote akasema, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine.
Ya kwanza imesemaje?
Ndimi Bwana
Rudia, ngoja tu, rudia. Ya kwanza imesemaje?
Mungu akanena maneno haya yote akasema, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Inafanana na huko kwenu au haifanani? Jamani, nyie ya kwenu wanavyosoma inafanana na huyu anayesoma kwenye Biblia au haifanani? Inafanana haifanani? Wewe unasoma inasema mimi
Mimi ni Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri.
Ndio maana nasikia wao wanasema haifanani. Nimekuambia ya kwanza unaanzia hapa. Haya, rudia tena usome vizuri. Haya, tusikize kwa makini.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Hapo inafanana na kwenu au haifanani? Inafanana au inafanana fanana? Narudia tena. Inafanana au inafanana fanana? Haya, na wewe soma ya kwanza.
Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Hii inafanana na hii au inafanana fanana? Inafanana au inafanana fanana? Haya, na wewe?
Ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine.
Hii inafanana na huku au inafanana fanana?
Inafanana fanana.
Inafanana au inafanana fanana? Inafanana fanana. Manake huyu anaanza kusema kwamba Mungu akanena maneno haya yote akasema. Aliyesema ni nani?
Mungu.
Hawa wanaonyesha kwamba Mungu ndo amesema.
Hapana.
Jamani, nani anayesema inamata? Hebu mnisikilize. Mimi nilikuwa na dada yangu, yeye alikuwa amezaliwa ameniachia mimi. Yeye ndio mwanamke wa kwanza mimi kumuona anayevaa suruali. Na alikuwa anavaa suruali ili afanane na mimi, kwa sababu alikuwa anasikitika kwa nini amezaliwa msichana. Yeye alitaka awe mvulana. Kwa hiyo tulikuwa tunashindana mara kwa mara, akiona mimi napigwa anafurahi, sasa kesho tunapigana, leo ananishinda, kesho mimi namshinda. Kwa hiyo tulikuwa tunashindana naye. Siku moja baba akaamka asubuhi akasema hivi. Yeye alikuwa anaitwa Rose. Akamwambia Rose, mwambie Msafiri ya kwamba afagie uwanja mpaka njia inayoingia kuja nyumbani, kwa sababu leo nitapata wageni. Umesikia? Akasema sawa baba, nimesikia. Baba akaondoka akaenda kazini. Yeye anakuta mimi bado nimelala, ilikuwa asubuhi asubuhi. Anasema wewe utafagia kiwanja leo, utaki usitaki. Na mimi nikamwambia nini? Sifagii. Kwa nini sikutii sheria yake? Kwa sababu yeye ni dada yangu, mdogo wangu, dada yangu mimi mdogo wake. Hawezi kuniamrisha tu kufagia uwanja na tunafagia kwa zamu. Nikamwambia wewe huwezi kuniamrisha. Akasema sawa, kama huwezi kufagia sawa. Kumbe ananitegea. Saa 8 baba akarudi kazini. Akasema we Msafiri, kwa nini hujafagia kiwanja? Nikasema baba, hukuniambia. Akasema mbona nimwambia dadako? Nikasema sawa, lakini sasa yeye namna aliyokuja kuniambia, akasema sasa lala chini. Nikapata viboko vingapi? Kwa nini sikumtii dada yangu?
Yeye sio baba, hawezi kuniamrisha eti nalingana umri. Ukikutana na polisi akikwambia kaa chini, unaweza kukaa, huyu ni polisi, lakini unakutana na mtu kijana mmoja pale anauza maandazi anakuambia kaa chini, utakaa? Kwa hiyo amri huwa tunaizingatia tukizingatia imetoka wapi na kwa nani. Sasa huyu wa Biblia ambayo inafanana kwenu anaonyesha mimi ni Mungu ambaye nakupatia hizi amri, kama zinatoka kwa Mungu tutazitii. Semeni amina.
Amen.
Ya pili.
Ya pili inasema usifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbinguni
Na soma pole pole tu vizuri. Kilichoko juu mbinguni. Soma. Pole pole.
wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami nitawarehemu maelfu niwapendao na
Maelfu elfu ni wapendao, wanipendao na ku.
kuzishika amri zangu.
Jamani, inafanana na kwenu au inafanana fanana? Hayo ndio maagizo ya Mungu, sawa? Haya, twende wewe ya pili nasemaje?
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Hii inafanana na hii au inafanana fanana au hazifanani kabisa? Zimebadilishwa, zijabadilishwa?
Nimebadilisha.
Tutoke huko au tusitoke? Leo au kesho?
Leo.
Sasa hivi au baadaye? Mwenye akili
Ameelewa.
atasamehewa. Mwenye akili, mwenye macho, mwenye masikio, mwenye miguu.
Ameelewa. Ameona.
Amri zimebadilishwa. Amri zinazofundishwa na unazofundishwa kila siku kanisani zimebadilishwa. Haya, twende kwa kanisa lingine, Roman.
Usilitaje bure jina la Mungu wako.
Zinafanana na amri za Mungu? Inafanana na ya kwenu huko ya pili? Zinafanana fanana? Hazifanani wala hazifanani fanani, zimebadilishwa. Ndio maana Mungu ana mkakati wa kusema tokeni, kwa sababu iko siku ambayo Mungu atawapiga waliobadilisha amri zake. Sasa wewe wakati unabadilisha ukuwepo mwaka 300, wewe ukuwepo, wala baba yako wala babu yako wala nani, hata mwenyewe sikuwepo, hatukuwepo. Zilibadilishwa wakati sisi hatupo. Sasa Mungu anasema toka, usije ukapigwa bure, kwa sababu Mungu sio muda mrefu atawapiga waliobadilisha amri zake. Hivi tunaelewana? Tuelewana? Kama tunaelewana, punga mkono. Amri ya ngapi inayofuata ngapi? Ya tatu. Haya, amri ya tatu. Angalieni Biblia inasemaje huko. Amri ya tatu tusomee.
Inasema usitaje Bwana jina la
Usitaje bure.
Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamsamehe kwa kuwa
Hata muhesabia. Soma taratibu, usiende haraka.
maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitaje jina lake bure.
Mmesikia? Inafanana kwenu au haifanani? Hilo ni agizo la nani? Liliandikwa na yeye mwenyewe kwa kidole chake. Tusomee na wewe ya tatu.
Ikumbuke siku ya Bwana, ikumbuke siku ya Bwana kuitakasa.
Jamani, zinafanana?
Asifanana.
Zinafanana?
Asifanana.
Hazifanani. Zimebadilishwa, hazijabadilishwa? Mwenye macho haambiwi ona, anaona tu. Mwenye masikio, kama una masikio sikia. Amri ya tatu imebadilishwa, inasema soma.
Ikumbuke siku ya Bwana kuitakasa.
Ipi? Ni ya ngapi? Ilianza lini? Ina utakatifu gani? Yote hayo hakuna. Haya, na wewe mwenzangu inasemaje ya tatu?
Shika kitakatifu siku ya Mungu.
Shika kitakatifu.
Siku ya Mungu.
Haya, mtuambie hicho kitakatifu ni kinini? Semeni, shika kitakatifu kipi? Kwa hiyo huyu na huyu inaonekana walikaa pamoja wakakubaliana, maanake wenyewe kama wanafanana fanana, sehemu zingine wanafanana, sehemu zingine zinapishana, lakini huyu wa Biblia yuko wazi. Shika kitakatifu siku ya Mungu, ikumbuke siku ya Bwana. Ipi? Mmekasirika jamani? Wageni, nimewakasirisha.
Hapana.
Ukisema Sabato wabaya, huo ndio ubaya wao. Kusema maneno kama yalivyoagizwa na Mungu, huo ndio wanasema wale wabaya wana mapepo wale. Mapepo haya kweli jamani, tunasoma neno la Mungu namna hiyo, mapepo haya.
Wakati mwingine. Haya, soma amri inayofuata ya ngapi? Amri ya 4, na wewe fuatilia huko. Ya 4 inasemaje?
Nasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako, wala mtumwa wako wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga, wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Kwa nini?
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Inafanana ya kwenu au haifanani? Hapo ndio Mungu alikaa akachukua mbao mbili za mawe kwa kutumia kidole chake akaandika. Na hayo maagizo nataka na wewe mtoto wako uyafuate. Amen. Haya, twende amri za watu. Hawa ni Walutheri nilikotoka. Hii katekisimu ndio niliyosomaga na mimi wakati kule katekisimu. Haya, katekisimu inasemaje? Amri ya 4.
Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Inafanana kwenu haifanani? Haifanani wala haifanani fanani. Na wewe
Waheshimu baba na mama, upate miaka mingi na heri duniani.
Kwisha, imeisha. Watu wanaweza kumsahihisha Mungu. Watu hawamwogopi Mungu, wanamsahihisha Mungu aliyewaumba. Wanasema wewe ulikosea, inatakiwa kufanya hivi. Unaweza kumsahihisha Mungu? Unaweza kumsahihisha Mungu aliyekuumba? Amri zimebadilishwa. Nimesemaje? Na nyinyi wenyewe mmeona. Ndio maana naambia mwenye macho aone, kwa sababu kuna kitu kinafuata siku moja, sio mbali. Mungu atawaangamiza wale waliobadilisha amri zake na kumdharau. Inayofuata
Amri ya tano anasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Ya tano. Ya tano.
Usiue.
Ya sita.
Usiue.
Ya sita. Ya sita.
Usizini.
Ya saba.
Usizini.
Ya saba. Ya saba.
Usiibe.
Ya nane.
Usiibe.
Ya nane.
Usimshuhudie mwenzio uongo.
Ya nane.
Usiseme uongo.
Zimebadilishwa, hazijabadilishwa? Waendelee kusoma au tu waishie hapa hapa jamani? Mmeona? Kwa hiyo huyu na huyu ndio waliokaa chini wakasema haya makanisa amesema tusibadilishe. Na wewe kila siku unaenda kanisani huko amri zimebadilishwa. Kwa hiyo leo umekuja hapa, mimi nimeona nikwambie ukweli wa wazi, ili kama unachagua kupotea, poteaga wewe mwenyewe, lakini amri zimebadilishwa. Inayofuata
Amri ya tisa inasema usimshuhudie jirani yako uongo.
Wewe.
Usiitamani nyumba ya jirani yako.
Usitamani mwanamke asiye mke wako.
Hebu angalia huku mwanamke nini? Ya 10.
10 nasema usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako.
Usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho.
Malizia.
Usitamani mali ya mtu mwingine.
Oh, Wasabato wabaya, huu ndio ubaya wetu. Kusema kweli ya Mungu ili watu waifuate. Sasa mbele wamele kitu kimoja. Kilichotokea ni nini? Kuna amri moja imeondolewa. Amri ya pili inasemaje?
Inasema usifanyie sanamu ya
Usifanye sanamu ya kuchonga. Hawa wawili hawajaiweka, wameitoa. Na hizi amri kwanza zilianza kubadilishwa na kanisa la Katoliki. Na kanisa Katoliki lilianza muda mrefu uliopita. Kwa hao wengine waliokuja wanabaki wanachukua amri za Katoliki. Na Katoliki yenyewe ilijiondolea amri inayosema usiabudu sanamu, usifanye sanamu, kwa sababu yeye imefanya na sanamu ziko kanisani. Sasa huwezi kuambia watoto msiabudu sanamu na sanamu iko kanisani. Kwa hiyo amri tuitoe. Alafu ya 10 ikagawanyika. Kutamani mke na kutamani vitu ikagawanya sehemu. Amri zimebadilishwa, zimebadilishwa. Fungua macho, zibua masikio. Nimesemaje? Ngoja niwapeni zawadi zenu. Hawa ni wachungaji Ambao wamenisaidia kufanya kazi. Pia nitawapatia zawadi ya kitabu kinachosema Joka. Karibu sana. Karibu sana. Sasa ngojeni kidogo. Angalieni amri jinsi ambavyo zimebadilishwa. Nyinyi wenyewe. Mimi nilikuwa nataka hivi kweli mtaendelea tena kwenda kusali kwenye hayo makanisa kweli? Jamani, ni swali tu jamani. Hivi kweli mtaendelea? Unasemaje?
Hapana.
Hapana. Mnasemaje? Mnasemaje? Yaani hata mimi ningekuwa wao ningesema pasta, kuanzia leo mpaka siku nitakapozikwa kaburini au mpaka Yesu akuja mara pili, mimi nabakia tu humu. Amen. Tupungiane mikono jamani. Asanteni sana kwa kunisaidia kufanya kazi. Watu mpo hapo, muonekane hata kuchangamka. Mmekunywa hamjanywa uji wa lishe leo? Watu sisi tunakunywa uji wa lishe, ndio inakufanya hata smile kutokea mbele za watu. Kwa hiyo sasa twende kwenye maandiko tusikie yanasemaje juu ya amri. Mpaka hapa nimekaribia mwisho sasa, maana hata mwenyewe hapa njaa naona imeshaanza kunisumbua sumbua. Tumalizie malizie ili twende tukae. Sasa nataka muangalie kitu kimoja. Jambo la kwanza, amri ziliandikwa na Mungu mwenyewe. Tunajiuliza swali la kwanza, je, amri zina mapungufu mpaka zibadilishwe? Biblia inasemaje? Zaburi 19 mstari wa 7, Biblia inasema hivi. Zaburi 19 mstari wa 7. Zaburi 19 mstari wa 7. Sheria ya Bwana ni kamilifu. Nimesemaje? Unawezaje kubadilisha kitu ambacho Mungu anasema ni kamilifu? Sheria ya Bwana ni kamilifu, kuiburudisha nafsi. Shuhuda ya Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Kwa hiyo Biblia inashuhudia ya kwamba sheria ni kamilifu, lakini watu wamebadilisha. Nanyi wenyewe mmeona. Biblia inaendelea kujishuhudia yenyewe. Warumi 7:12. Biblia inaendelea kujishuhudia. Biblia inasema hivi, Warumi 7 mstari wa 12. Biblia inasema hivi: basi torati ni takatifu na ile amri ni takatifu, ni aliitwa kuwa mtume wakati msalaba umeshapita. Ziko concept fulani fulani, yako mawazo fulani fulani yanayotolewa na watu, mawazo yanayopoteza. Amri ziliishia msalabani. Huo ni uongo, kwa sababu hapa pameandikwa baada ya msalaba. Paulo anasema ni takatifu, ni njema na ya haki. Biblia inasema hivi. Labda iliandikwa kimakosa makosa kidogo katika Mithali 30, Mithali 30 mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema hivi. Mithali 30:5 na 6. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Hebu tusome kwa pamoja hapa. 1 2 3. Kila neno la Mungu, 1 2 3. Kila neno la Mungu limehakikishwa. Kama limehakikishwa, kwa nini watu wabadilishe? Mungu anasemaje katika Zaburi 89 mstari wa 34? Mungu anasema hivi, Zaburi 89 mstari wa 34, mimi sitaarifu neno, sitaarifu agano langu, sitabadili neno lililotoka katika midomo yangu. Mungu anakataa. Haya, Yesu tuambie, ulibadilisha katika siku ulizoishi duniani baada ya kufa kwako? Kuna mahali ambapo ulibadilisha amri zako au zitakuja kubadilika wakati fulani? Mathayo 5:19, 17 hadi 19, Biblia inasema hivi: msidhani ya kwamba nalikuja kutangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Yesu anasema sikuja kubadilisha. Yesu anakataa, Paulo anakataa, Mitume wanakataa, lakini wachungaji wanakubali kubadilisha amri. Yesu anakataa yeye akubadilisha. Mseme kwamba nimekuja kutangua, kuja kubadilisha torati na mambo yaliyoitwa na manabii. Hapana, nimekuja kutimiliza. Kwa maana mimi nawaambia, atakaye yote atakayevunja amri moja katika hizo hizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo ataitwa mdogo. Kwa Yesu naye anakataa. Kwa hiyo amri zimebadilishwa. Amen. Ninapofika mwisho, yaani mpaka nimekuja na ubao kabisa. Hii nifundishe, tukitoka hapa jamani, kila mtu arudi anaelewa. Sasa ni wakati wa kutoa zawadi. Wageni jibu kitu, mnakaa kimya. Ndio maana utatoka hivi hivi. Sasa saa ya kupata zawadi imefika. Nono. Yohana 10 mstari wa 16. Yohana 10:16 anasema hivi. Mmefika hapo? Inasema hivi: na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili, na hao nao imempasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuweko na kundi moja na mchungaji mmoja. Nataka tutumie Kiswahili chepesi ili kila mtu aelewe. Sijui kama mnaona hapa eh? Zizi. Hili ni zizi. Alafu hapa kuna kondoo. Humu ndani kuna kondoo. Alafu kwa hiyo zizi linasimama badala ya nini kwa Kiswahili chepesi? Ukipata unakuja kuchukua kitabu. Zizi linasimama badala ya nini? Ehe. Kanisa. Wewe ni Mwadventista? Ndio, chukua zawadi. Mtu mmoja hapa karibu wewe anawasaidia kuwapelekea zawadi. Naomba mtu mmoja ajitokezee anawasaidia kwa sababu hata ukikalia hapa karibu tu. Amepata, amekosa? Kwa hiyo zizi ni kanisa, kanisa. Amepata au amepata pata?
Tumepata.
Okay. Na kondoo, kondoo zinasimama badala ya nini? Nyosha mkono mgeni upate zawadi. Eh? Okay, kwa hiyo kondoo zinasimama badala ya waumini, au kwa maneno mengine watu. Ni kanisa, alafu kondoo ni watu. Kwa hiyo nyinyi hapo kulingana na Biblia nyinyi ni kondoo. Nyinyi nini? Ni kondoo. Maana tunasema kondoo ni waumini au watu. Kwa hiyo nyinyi ni kondoo. Na mimi ni nani? Na mimi ni kondoo pia. Mimi ni mchungaji lakini pia mimi ni kondoo. Sawa? Haya, alafu anasema hivi, na kondoo wengine nao ambao si wa zizi hili. Kwa hiyo mazizi yanasimama badala ya nini? Mazizi. Mgeni nyosha mkono wakati unapata zawadi jamani, uwe msichana uwe nani, nyosha mkono utarudi nyumbani. Eh? Makanisa amepata au amepata pata? Ameweza mbona unataka kukosa zawadi tu bure mwanangu. Eh? Utarudi nyumbani bila zawadi, unaenda kuambia nyumbani nini sasa? Wewe umeenda kanisa umerudi mikono mitupu. Nini? Mazizi. Kwanza zizi ni kanisa na mazizi ni nini? Makanisa. Umepata. Kwanza jina lako unaitwa nani? Eh? Bedelina, hilo jina hata sijawahi kulisikia, njoo tuende na zawadi nyingine. Bedelina. Mpaka bado na hata nikipata mtoto nikimuitia jina hilo. Haya itakuwa inatokea majina ya Zambia Zambia. Jambo Mungu eh? Kwa hiyo mazizi na sauti yangu wataisikia, kisha kutakuwa na kundi moja. Kundi linasimama badala ya nini? Jamani wageni, jamani, zawadi si nikarudi nazo jamani, nyosha mkono. Kundi linasimama badala ya nini?
Mama, mkusanyiko. Ah, jamani, wa mwisho hamjakuna pale panapowasha. Hebu kuneni pale panapowasha. Wewe muungano. Kundi semelea nini? Mama. Wafuasi wote mnapata, kisha kutakuwa na kundi moja. Yaani majibu yote ni ya kweli, lakini hamjakuna pale panapowasha. Wa mwisho. Haya bwana. Bado hamjakuna panapowasha. Kundi, kisha kutakuwa na kundi moja na mchungaji mmoja. Kundi sasa badala ya nini jamani? Kule kanisa njoo hapa. Venez ici. Vous venez ici. Yaani hapa kila kitu ni kanisa, kanisa, kanisa. Vous venez. Jamani mnasemaje? Utaniambia jina lako? Abigail. Jina lake nzuri, ngoja nikupatie zawadi nyingine tena. Sasa nakuta mtu anaitwa, oh, mimi naitwa Shetani. Jina gani hilo? Ubarikiwe sana. Okay. Mnasemaje? Kwa hiyo kundi na lenyewe pia linasimama badala ya nini? Ya kanisa jamani, au waumini watu kama hivyo amesema ni sawa. Kwa hiyo Yesu anasema hivi. Kwa hiyo nianze kutafsiri sasa. Na watu wengine, oh, tulisema makanisa, mazizi makanisa. Hapa kuna zizi kanisa, hapa kuna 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 kanisa. Hebu nitajie mojawapo ya makanisa ambayo yako hapa mbele. Mojawapo ni Jamani, makanisa pia hakuna makanisa hapa jamani, nitajie makanisa, sema tu Moravian, Morovia, Roman RC, lingine TAG, lingine Nitakusahau kanisa langu nilikotokaga kule KKKT, kanisa la Kiinjili la Kilutheri. La mwisho Jeshi la Bwana. Wewe utaandika JB. Aha, sasa nataka turudie tena tuanze kutafsiri kwa lugha nyepesi. Lugha nyepesi ni na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao imenipaswa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwa na kundi moja na mchungaji mmoja. Sasa nataka kutafsiri kwa lugha nyepesi. Kwa hiyo anasema hivi na kondoo wengine. Kwa hiyo anasema na watu wengine ninao. Tuko pamoja mpaka hapo? Yesu anasema na watu wengine ninao ambao sio wa zizi hili. Hilo zizi anaosema Yesu si wa zizi hili. Hilo zizi nadhani huwa linaabudu siku gani? Kama unajua nyosha mkono utapata zawadi mbili. Utapata zawadi kubwa. Angalia. Anasema hivi, na kondoo wengine ninao ambao hawamo katika zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta kwenye zizi hili. Sasa hilo zizi hili mnadhani ni kanisa gani na linaabudu siku gani? Ehe, yule kule amepata au amepata pata? Amepata pata. Wewe? Kwa nini? Kwa sababu Yesu aliabudu siku ya Sabato. Njoo chukue zawadi. Hiki kitabu chapata ni kizito hichi. Kina mambo mazito sana. Mengine itabidi wewe unaulizia. Kwa hiyo anasema hivi, na watu wengine ninao ambao hawako katika zizi hili la Waadventista wa Sabato, kwa sababu mimi Yesu niliabudu siku ya Jumamosi. Kwa hiyo anasema na watu wengine ninao ambao sio ambao wanatoka kwenye kanisa hili. Anasema nao imenipasa kuwaleta. Kumbe Mungu ana mkakati wa kuwatoa watu Moravian waje kwenye zizi hili. Semeni amina. Yaani nyinyi Waadventista wa hapa shida yenu ni moja, lazima niwaambie ukweli. Mumepoa mno.
Na wakiamini watu 10, nyinyi ndio kulaumu. Kwa sababu mmepoa, mmebaki mnashangaa wakati hakuna tabariki wala mvua zinyeshi. Kwa kweli mmenisikitisha sana. Mchungaji, siku nyingine unipeleke kule kwa siku ile Maranatha. Kule kwa kumechangamka. Ndio maana yule amesema Maranatha. Wewe unatokea Maranatha nini? Wewe ndio Maranatha kumechangamka bwana, sisi tulikuwa tumechangamka. Nyinyi hapa tu mko tu watakatifu. Mko kimya, sikiza maswali, mko kimya, fanya mko kimya, au mseme. Hii kazi sifanyi peke yangu hapa. Hapa kurudi tena mpaka miaka 22 mingine ipite. Na nikirudi 22 nitakuta vile nimeshakufa hapa. Labda hawa wapya ndio watakuwepo. Nyinyi mtakuwa wote mmeshakwenda, hata kwa vijana haitakuwepo. Nyinyi ndio mmepoa kabisa, ni vijana wa namna gani? Na ndio maana wengine hapo hamuolewi hapo. Kwanza nimeangalia nyinyi vijana, hata tabasamu lenu liko tu hivi. Hata tabasamu huna. Utahangaika, utaenda Sumbawanga, utaenda Makete, utarudi utabakia hivyo hivyo kwa sababu uchangamki, tabasamu liko tu. Mimi mnaniuzi bwana. Hamchangamki kanisa la mara nani? Nzovwe. Hamchangamki. Mko vile vile kama nilivyoona miaka iliyopita. Miaka 22 bado mko vile vile tu. Hamchangamki. Mchungaji, hawa wachangamki. Na hiyo wasichana ndio mchukue tahadhari. Ninaambia mtabaki hivyo hivyo. Oh, nimeomba maombi Mungu akujibu. Hata kujibu namna gani mtu hata uchangamke? Smile. Leo nimekutana na kabinti pale pale nje nilikuwa natoka. Kaka kamechangamka. Pastor, shikamoo. Nikasema hii smile ndio inatakiwa. Changamkeni. Haya, nilikuwa nasema nini? No, eh? Kwenye zizi mpaka nasahau mchungaji yule alikuja kwa ajili yenu nyinyi. Hamna smile. Kwa hiyo Mungu anasema na watu wengine ninao kwenye mazizi, ni makanisa mengine. Kwenye makanisa mengine kule kuna watu wa Mungu. Hatuwezi kuyadharau yale makanisa mengine kwa sababu kuna watu wa nani? Wa Mungu. Lakini wale watu wa Mungu wanatakiwa watoke. Ndio sema tokeni kwake enyi watu, msishiriki dhambi zake, msishiriki mapigo. Kwa hiyo sasa hivi ndio muda wa kutoka. Ukichelewa utapigwa kule. Unaona ndio umeanza kuchangamka sasa. Na hapo naona mmeanza kuchangamka sababu mmeangalia saa, mmeona saa ya chakula imekaribia. Nzovwe. Hivi nzovwe maana yake nini? Nyoka au nini? Au tembo? Hata maana anajua. Kwa hiyo sema na watu wengine ninao kwenye mazizi mengine. Mazizi anasema badala ya makanisa. Kwa hiyo Mungu ana watu wengine kwenye hayo makanisa. Sasa mkakati ni kuwatoa kutoka Moravian kuja SDA, kutoka Roman Catholic kuja SDA, kutoka Jeshi la Bwana kuja SDA, kutoka KKT kuja SDA, kutoka TAG kuja SDA. Na anasema mwisho wake kutakuwa na kanisa moja tu, na Bwana atakuwa ni mmoja tu ambaye ni Yesu Kristo. Toka huko uliko. Nimesemaje? Toka. Toka Lutheran, Moravian, njoo hapa. Hili ni la Yesu, na Yesu aliabudu siku ya ngapi? Ya saba ya juma, ambayo ni Jumamosi, ambayo ni leo. Leo ndio siku ya ibada ndugu zangu. Kesho sio siku ya ibada. Kama utaenda kanisani utakuwa umeenda kutembea na kuonyesha umevaa gauni jipya. Na nimesema hatudharau. Mimi kama mchungaji hapa siyadharau kabisa yale makanisa mengine, kwa sababu yako yanawaandaa watu wa Mungu watoke kule waje kwenye la Yesu. Kwa hiyo siyadharau yale makanisa. Sio siyadharau. Kwa sababu watu wa Mungu wako kule wanatakiwa watoke. Na mimi nilikuwa kule nikatoka. Nikafanya nini? Nikatoka. Amen. Nataka kuambia neno zito sasa. Hapo nitapatieni kisa tunafunga. Neno zito. Neno zito nini? Yohana 10:26 mpaka 29. Neno zito. Inasema hivi. Yohana 10:26 hadi 29. Inasema hivi. Lakini ninyi, hebu tusome kwa pamoja, 1 2 3. Lakini ninyi
Kwa sababu
Okay, tunarudia 1 2 3. Lakini ehe. Hilo neno mnalisikia? Hilo neno ni zito, mwenye akili tu ndio ataliona. Linasema hivi, lakini nyinyi hamtasadiki kwa sababu nyinyi hamo miongoni mwa kondoo wa Yesu. Ukiona haya maneno ninayoyasema hauyasadiki, niliyoyasoma hapa hauyasadiki, ina maana wewe haumo miongoni mwa kondoo wa nani? Wa Yesu. Sasa niendelee kumalizia hapa. Kondoo wangu, watu wangu wataisikia sauti yangu, nami nawafuata. Watu baba, mnasikia maneno mnasikia? Anasema hivi, kondoo yangu sauti yangu wataisikia na watanifuata. Yeyote ambaye hatanifuata hayumo miongoni mwa kondoo zangu, huyo ni mtu wa motoni. Kama wewe ni kondoo wa Mungu, utasikia sauti yake. Alafu anasema kwamba nami nawapa uzima wa milele. Semeni amina jamani. Amina. Wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mikono yangu. Amen. Kuna atakayepotea? Mtu wa Mungu hapoteaki. Akisikia sauti ya Mungu, atamfuata Mungu, na Mungu anasema nitampa uzima wa milele. Nimemaliza. Kisa. Napenda kisa mpenzi. Nilikuwa nafundisha kama hapa ninavyofundisha. Baada ya kufundisha, mama mmoja akasema hivi, mchungaji, sina haja kwenda kumwaga mume wangu wala ndugu zangu wala ni kuanzia leo nimeamua. Na kama kuna ubatizo, ninaomba nibatizwe leo, siwezi kurudi nyuma kwa maneno mazito niliyoyasikia. Tukamwambia sawa mama, Sabato leo kuja kutakuwa na ubatizo. Akasema sawa. Mafungu na mimi nimeona kwa macho yangu, nimesikia kwa masikio yangu na nimeamua. Mume akasema wewe mama ni mpikaji pombe maarufu kwenye eneo la Nzovwe. Tumekuwa tukifanikiwa hapa nyumbani, tunakula vizuri kwa sababu ya upikaji wako pombe. Ukiacha kupika pombe tutaishije? Mama akamwambia hivi, Mungu aliyenionyesha huu kweli atanionyesha nifanye kitu gani, hata kama kulala na njaa niko tayari. Nimempata Mungu na nimemuona na meremeta. Akasema sasa, hebu tuache utani. Tuache utani, tuingie katika uhalisia. Mimi kama mume wako ningekuoa, ningekulipia mahari, maana yake nimekununua. Kwa hiyo ninakukataza. Akasema mume wangu, inapokuwa kati ya Mungu na mtu, mimi nachagua Mungu. Akasema utanitambua na utaniona kwamba mimi ni nani. Maana yake siku ya Jumamosi inayokuja, hiyo sabato yako unayosema ndio siku ambayo nitakuua. Nikasema mimi niko tayari. Kwanza ninavyosikia, sijajua mambo mengi, ninavyosikia kwamba ukifa wakati unabatizwa unaenda mbinguni. Sina uhakika na hiyo, lakini ninavyodhani. Ndugu zangu wapendwa, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, ukiwa na deni siku zinachelewa kwenda au zinawahi? Ukiwa unadai mtu zinachelewa au zinawahi? Na siku hazikuchelewa, Ijumaa imefika, siku ya Jumamosi watu wanapita mbele, mchungaji anawaapisha, na yule mama na yule baba toka nyumbani kwake, akachukua mishale yake 6, akachukua na ule upinde, akaondoka akaja kanisani, akachukua na sumu yake ambayo ukiweka tu na ile upinde kwenye ile sumu na ile mishale kwenye ile sumu, hataki mkongoa mtu, atachukua muda anakufa. Akaja akasimama nje ya kanisa. Wakamwambia ingia kanisani, akasema siwezi kuingia kwenye kanisa la kijinga kijinga vilivyokuja juzi juzi, hata ujuzi wa neno la Mungu hana. Vilivyokuja juzi juzi, akasimama nje. Baada ya hapo tunaenda sasa kubatizia. Tukaondoka Sema kuelekea kwenye mabwawa mawili hapa kuingia. Tulipofika pale, yule bwana akanifuata. Sasa mchungaji, hapa leo mtu atakufa. Sasa nimeshasikia kwa kuwa umesema hivi. Sisi kazi yetu kuhubiri Injili, wewe na kazi yako endelea, sisi na kazi yetu. Mchungaji, usifikiri mchezo. Unajua kabisa sisi ni Wahehe. Wahehe mpo hapo? Wapo Wahehe hapa. Eh? Wakisema swela. Swela maana imetosha. Kama kujinyonga najinyonga, kama kunyonga mtu najinyonga. Yaani akisema swela kimya. Lazima utaona. Ngoja ndio. Basi tukaenda kwenye bwawa, watu wamebatizwa wa kutosha, chini ya msingi. Nikasema jamani, kulingana na huyu mtu huenda kweli mtu afanye hapa hapa. Sasa yeye tumweke awe wa kwanza kwa mwisho. Tumweke wa kwanza kumaliza wa mwisho. Wa mwisho bwana, kama atauliwa kweli na mchungaji mbele, mpaka tena tupange mchungaji mwingine. Wote watakiwa kusema wewe utakuwa wa mwisho, sema hamna shida. Wakati tumekaa pale, mzee wa kanisa alikuwa na pikipiki. Na mimi wakati alikuwa na pikipiki, akaja akanisogelea mpaka niingie kwenye maji na viatu. Nikasema huyu mzee atakuwa na ujumbe wa muhimu. Hakukunja hata suruali, akasema mchungaji, nina ujumbe kwako. Mimi sasa nasema nimepata mafunuo. Wewe pakia yule mama. Mimi napakia mashemasi. Tunakimbia, yeye amekuja na baisikeli. Tunaenda kubatiza ule mto wa tatu. Mto wa ngapi? Watatu, mpaka aje na kibaisikeli chake tu tumeshambatiza. Atakuwa ameshachelewa. Hapa anazungumza na yule mama anasikia. Mama akasema sitaki, nataka nibatiziwe hapa. Woga. Kuna watu wengine Yesu anampenda lakini ni waoga. Oh, na wengine aibu. Bwana na aibu. Mzee mmoja akaja hapa hapa nilikuwa nafundisha kama hivi nafundisha, akapita na ametia ushuhudi wake mpaka huko utafikiri wale watu wa nani, akaja pale mbele akasema basi sasa huyu binti anakuja mpaka mbele ana nini? Nikamwambia unasemaje? Akasema maneno yako yote nimeyakubali. Yaani nimekubali kabisa. Sasa naona aibu. Naona haya. Yaani mimi ni mtu wa haya. Tangu mtoto mimi haya. Sasa unasemaje? Akasema naomba usiku leo saa 4. Wakati watu wamelala, mimi na wewe wangapi? Tushuke mtoni. Haya. Atakayenionea haya mimi na maneno yangu, mwana wa Adamu atafanya nini? Atamwonea haya anayeogopa baba au mama kuliko hanistahili. Lazima kufanya maamuzi yako binafsi. Kwa sababu Biblia inasema kwamba siku ya mwisho kila mtu atabeba furushi lake mwenyewe, kila mtu atatoa habari zake mwenyewe. Wewe uliokaa hapa utatoa habari zako mwenyewe mbele za Mungu. Baba hatakusaidia. Mimi mchungaji, uwezo wangu kukusaidia ni leo. Siku ya hukumu siwezi kukusaidia. Hata mchungaji wako unayemtegemea huko, siku ya hukumu hawezi kukusaidia. Kitakachokusaidia ni imani yako tu. Anasema hapa hapa. Basi mchungaji, kwani ushauri tu? Na nyinyi wenyewe mmenichagua mimi ni mzee kiongozi. Ni mzee. Mama anasema hata uwe mzee kiongozi, mimi nimesema na mzee tu hapa. Haya, mtu wa kwanza kabatizwa, wa pili kabatizwa, wa tatu kabatizwa, wa nne kabatizwa. Alipofika wa 59, yule mzee aliingia kwenye maji mpaka yaumu, akabakiza hatua mbili tu kati ya yeye na mimi hapa. Akafuta ule upinde wake, akasema mke wangu niliyekupenda, ambaye mara kwa mara huwa nakuhagi. Nafanya nini? Nakuhagi. Nyinyi ambaye hamjaoa nyinyi mnapenda kuhagi hagi. Wewe kama hujaolewa acha mambo ya kuhagi hagi bwana. Sio eti huo hagi. Hagi la nini linakuhusu nini? Haya mambo yenu ya hagi hagi. Hapo wengine ni watu wazima, unakuta mtu mzima yuko naye, mama fulani, ngoja nikuhagi. Wewe. Acha mambo ya kuhagi hagi hayo. Eh? Mnapenda hagi eti? Sasa ndio kwa mara ya kwanza na mimi nikaanza kupata wasiwasi kwamba hapa naweza kufa. Yaani kwa mara ya kwanza nimepata nini? Sasa mwangalie mama mwenzangu ametulia. Kachana nywele zake vizuri, kajipaka mafuta yake.
Pendeza mama wa watu, hana wasiwasi. Sasa wengine tunapoenda kubatiza, unamshika hapa hivi, unamshika mkono wako unaweka hapa. Unasikia madundo moyo. Utasikia ameambiwa atakufa, maji yenyewe yaumbi. Wasiwasi kama sisi ni kama kwenye maji. Yule mama nilifika mkono, hata mapigo nilikuwa sisikii. Ana amani ndani ya Yesu. Amina. Anasema baba mchungaji, hivi leo nitakuwa mbinguni huko nashangilia na malaika. Amina. Hiyo ni imani yake. Sisemi ndio tunavyoamini Waadventista, nasema imani yake. Na ndio alikuwa ameamini tu jana juzi, mambo mengi bado hajui. Anafurahi, ana utulivu. Yule bwana amevuta mpaka mwisho. Akasema mchungaji, hii inaweza kupata wewe au huyu mama. Kaambia endelea. Alipovuta mimi nikasema, mama unaitwa nani? Fulani. Sasa badilisha jina lako, sio zuri, maana alikuwa anaitwa Tabu. Nikasema mama, acha mambo ya Tabu. Waswahili wanasema maneno yanaumba. Acha jina la Tabu. Akabadilisha jina lingine zuri. Nilipomzamisha ndani ya maji, yule mzee amevuta mshale mpaka mwisho. Mimi mapigo yangu ya moyo yako juu, ya yule mama yako chini. Usifikiri eti wewe ni mshiriki wa siku nyingi ndio imani yako ndio kubwa. Unaweza kuzidiwa na mtu aliyeamini sasa hivi. Kweli si kweli? Sasa mchungaji moyo unadunda, mbatizwaji yuko na amani. Mnasikia? Mnasikia ninasema? Acha kudharau washiriki wachanga. Wanaweza kuwa na imani kukuzidi. Hey! Na muingiza kwenye maji, anatoka namna hii kwenye maji. Anasema nimeshinda, nimeshinda. Kabla hujashinda wewe. Unasema umeshinda wakati mechi haijaisha. Alivuta akanambia, sasa mchungaji, kitu cha mwisho. Nikasema sema tu bwana. Nina swali. Nikasema uliza. Akasema mchungaji wewe wa Wasabato wewe, hivi unaweza ukanibatiza na mimi leo na mke wangu? Mnasikia? Naomba na mimi imani ya mke wangu imeniokoa na mimi. Mama, imani yako inaweza kumsaidia na mume wako akaokoka. Baba, unaweza kusaidia imani yako. Unasema imani ya mke wangu, asante na kuchukua katupa ni mkuki wake kule, akaenda akamuhagi mke wake kwenye maji. Naomba na mimi nibatizwe pamoja na mke wangu, pastor. Nimemaliza. Sasa ni saa ya mtihani. Yule mwenye karatasi naomba uwagawie kila mgeni, umpe karatasi na kalamu, kwa sababu kuna mtihani, mtafanya mtihani. Asiugawa, muda unakwenda. Tafadhali, mwenye karatasi yuko wapi? Mpe mtu mwingine akusaidie, usigawe peke yako, utachukua muda. Mtu mwingine amsaidie pale, nani amsaidie? Kalamu tunazipata wapi? Kama na kalamu, naomba msaidie, naomba msaidie, tufanye mara moja haraka haraka. Okay, kalamu, kalamu, apate kalamu, mpatie karatasi na kalamu. Swali la kwanza, je, au kuna wengine hawajapata karatasi? Wagawi, wagawi, fanya haraka haraka, kalamu ziko wapi? Kuna wengine wanajitolea kalamu kule, tolee kalamu, kuna wengine hawajapata mtihani. Kila mgeni chukua ufanye mtihani, sababu mtihani kwa ajili ya wageni. Swali la kwanza. Okay, tayari nafikiri kila mtu ameshapata karatasi. Kama hujapata karatasi mgeni sema hujapata. Maana nitatoa zawadi kulingana na ufaulu wa watu. Swali la kwanza. Kabla ya swali andika kwanza jina lako. Maana nitajua nani amepata nani hajapata. Amepata vizuri nani. Andika jina lako. Kama unaitwa siku ya kwenda matofali, andika siku ya kwenda matofali. Andika jina lako. Andika jina lako, andika jina lako. Andika jina lako. Swali la kwanza. Je, umeelewa mafundisho?
La leo, kama umeelewa usiandike ndio. Ukiandika ndio utakuwa umekosa. Kama umeelewa andika nimeelewa. Kwa swali la kwanza, je, umeelewa? Kama umeelewa andika nimeelewa. Usiandike ndio, uandike tu nimeelewa. Kwa swali la kwanza, je, umeelewa? Kama umeelewa andika nimeelewa. Hilo nadhani swali jepesi. Kama haujaelewa andika sijaelewa. Swali la pili. Swali la pili, hiyo karatasi yako ya mtihani igeuze nyuma. Geuza karatasi nyuma. Yawezekana kuna mwingine amekuja hapa, labda tukakosa kujua tena yuko wapi, tukawa tuna mawasiliano. Huko nyuma juu pale kabisa andika namba yako ya simu. Maana tunaweza kuhitaji kufanya mawasiliano na wewe kwa namna moja au nyingine, tusikupoteze. Unaweza siku moja ukatamani, andika namba ya simu, lakini kama una namba ya simu, andika namba yako ya simu. Okay, nadhani nimeshamaliza kuandika namba ya simu. Na ni jepesi. Kama umeelewa hilo swali la pili sasa, ambao umegeuza nyuma ya karatasi yako, umeshaandika namba yako ya simu na jina lako, na mara swali la kwanza umeshaandika kama umeelewa au hujaelewa. Sasa kama umeelewa au haujaelewa, lakini unasema jamani, kutokana na mafundisho haya macho yangu yamefumbuliwa na masikio yangu yamefunguliwa, na mimi nimeamua kuanzia leo na mimi nitakuwa naabudu katika kanisa hili ambalo ndio Yesu alikuwa anaabudu, na mbinguni nitakuwepo. Kwa hiyo kama unasema na mimi nimeamua kuabudu, andika nimeamua. Unaandika nini? Sijaamua. Andika kile ambacho kiko ndani ya moyo wako. Nimeona mafundisho, nimeona ukweli wote, nimeona jinsi ambavyo Mungu anataka nifanye, nimeona Yesu alivyofanya, nimeona sasa na mimi nimeamua. Kwa hiyo utaandika nimeamua. Amen. Sasa mimi kama mchungaji nina ushauri. Ushauri wangu ni andika nime. Nitakuwa mchungaji wa modeli gani? Kwa hiyo ninakushauri andika nimeamua. Utakuwa duniani. Utakapoingia mbinguni utakuwa unashukuru pastor, nakushukuru Mungu baba na Mungu wewe. Sasa tuko mbinguni huku ni kwa sababu yako, ulipatia maneno, tutakushukuru Mungu kwa hiyo. Umekwisha. Naomba kusanye hizo karatasi. Ninaomba kwaya moja ije tuimbie wimbo mmoja, alafu nigawe zawadi, tutakuwa tunaenda na chakula. Karibuni kwaya mmoja ambao mlikuwa mmeambiwa njooni muimbe wakati makaratasi yanakusanywa. Mnasemaje jamani? Semeni pole mchungaji. Semeni hongera mchungaji kwa kazi. Asante sana jamani, mmenitia moyo sana. Kusanya kusanya haraka haraka, muda unakwenda mbio, njaa zinauma, fanya haraka. Naona kama na mvua nayo inataka kuja leo, itatuletea baraka, maana ilikuwa imesimama siku kadhaa. Kwa hiyo tafadhali kusanya makaratasi haraka haraka, kusanya mara moja, kusanya mbio mbio, kusanya kusanya kusanya.
Katika kanisa lake, hata malaika huko mbinguni pamoja na Yesu wamefurahi siku ya leo tu pamoja nao, hata malaika huko mbinguni pamoja na Yesu wamefurahi siku ya leo tu pamoja nao, ufanyapo karamu ndugu, waalike vilema, viwete, vipofu, wote maskini, nao wanahitaji neno la Mungu.
Ache kuwa wakaribishaji katika siku zote, wengi kwa kufa yalivyo walikarimu malaika.
Najua mwenyewe.
Wageni ni baraka toka kwa Mungu, jifunze ukarimu.
Karibu watu,
Ndugu yangu ubarikiwe, wageni ni baraka toka kwa Mungu, jifunze ukarimu.
Karibu watu,
Ndugu yangu